Haina shida, Yanga ina timu inapiga mpira, uhakika inaonekana.
Leo Yanga imeshinda goli 4 kwa bila.
Safi nzuri kabisa, na timu yetu nzuri. Elisia Harris anajitahidi sana kutengeneza timu na tajiri yake Gharibu wanaiweka timu. Timu gharama, sio timu tu chukue vitoto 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 tu utengeneze timu. Timu huwezi kutengeneza kipindi hichi, lazima timu iwe na brandi kubwa na utumie pesa nyingi, unapata timu ya kukupa matokeo. Ile timu ya klabu bingwa, sio timu ya mchezo. Nimeuona mpira na siku ya siku ndio tarehe 8 na imani utazidi kuliko pale.
Tarehe 8 tutegemee nini mzee?
Utazidi kama kuliko pale. Tarehe 8 nishasema utazidi kuliko pale. Mpira wa Yanga hauwezi kuwa kama vile, utazidi.
Kwa hiyo tutegemee magoli mengi zaidi ya yale.
Ndio nakwambia mimi, nishakwambia hapo. Haina maneno zaidi.
Kuna watu wanajiuliza mzee Mpili uzi mpya umetoka mpaka leo hajavaa uzi mpya.
Mimi sivai jezi.
Kwa nini uvai au hujaikubali?
Mimi si mtu wa kuvaa jezi, mimi mtu mzima babu. Wengi si hatuvai jezi watu wazima.
Kwa nini?
Tegemea misingi ya jezi.
Wazee wako wanavaa, wazee wenzako wanavaa.
Mimi si nilikuwa klabu leo na Manara. Sasa kuna kiongozi pale mzee aliyovaa. Nilikuwa na Manara mimi kule.
Wazee walikuwa wamevaa bwana jezi.
Mimi nimekuwa
Wewe sema mzee Mpili bwana hutaki. Wewe sema tu kama wewe ndio hutaki bwana mzee.
Nenda huko bwana.
Mzee wewe sema au hujanunua.
Nenda huko bwana.
Sema kama hujanunua tukupe ukanunue.
Mimi hata kama usinipe mimi napata.
Sisi kama vijana tukupe mzee wetu uvae jezi.
Jezi mimi sivai mtu Security yangu haiwezi kuniruhusu kuvaa jezi.
Kwa nini usivae? Kwa nini?
Akina Msumi, Akina Motisha wamejaa pale, akina Mzee Abubakari mpaka mwenyekiti.
Au kazi yako? Kipi kinakufanya usivae? Authority ipi inakufanya usivae jezi?
Katibu wa wazee Wote wamekuja pale hawakuvaa jezi.
Mzee. Mzee.
Usinilazimishe mimi jezi. Mimi jezi navaa kwa wakati wangu. Jezi mpya mimi nazipata tena, nimechukua 110.
Zote unavaa mwenyewe?
Nimekwenda Ikulili.
Mzee.
Kweli.